Twende sasa hapa Nyabibwe, tukishamsikiliza ndugu huyu anayeongea kutoka Nyabibwe.
Basi Nyabibwe kama tulikimbia kuko mahali kimbia adui, mbona hakuna? Si wote tulikimbia Nyabibwe, tulikimbia njo FARDC. Imaginez-vous mutu anabaka mtoto wa onza, akishakuwa amebaka mtoto wa onza miaka 11 anamubaka, kisha ataenda kuvita. Ile risasi inaweza ua kweli? Risasi atapige inaweza ua.
Hivyo ndivyo ambavyo amemsikia. Kwanza kabisa FARDC walianza kukimbia hata kabla adui hajaja. Nyabibwe hawakuwepo wanajeshi wachache, walikuwepo wengi. Lakini pia raia wenyewe walianza pia hata kukimbia hata kabla askari hajaja, kwa sababu ya tabia mbaya na mbovu za FARDC au askari ambao walikuwa pale Nyabibwe. Umesikia mwenyewe ni raia. Kama ningekuwa ninavisema bila kukusikilizishia sauti, ungesema huwa ninatengeneza. Kwa hiyo FARDC hao wao ambao wanalinda raia ndio walikuwa wanapora raia. FARDC hao hao ambao wanalinda raia ndio naambiwa wanabaka raia. Alafu pia FARDC huyo huyo ambaye yuko Nyabibwe kwa ajili ya kuilinda ndiye anakimbia kabla ya adui hajaja. Sasa waweza kujiuliza, FARDC mpaka akimbie asubuhi alafu adui anakuja mchana au jioni. FARDC alijuaje kwamba adui atakuja jioni, ngoja nikimbie? Alijuaje adui atakuja mchana, ngoja niende? Kwa hiyo hiyo ina maana kwamba kuja kwa adui ndani ya eneo waliopo FARDC huwa wanaambia, manake huwa wanaambiana, wanajuana, wana cooperate, manake yako mawasiliano ya karibu. Kwa hiyo kinachofanyika, raia yote inashuhudia kwamba ni usaliti, manake FARDC wanapana eneo, wanapana nchi. Na niseme hivi, hili nilianza kulisema mapema, ndani ya FARDC wako FARDC wawili, yuko FARDC ambaye ni msaliti, yuko FARDC ambaye ni mzalendo. Haya makundi yako hivyo. Eneo lolote ambalo FARDC litakuwa inasimamwa na mtandao wa viongozi wa juu ambao ni wasaliti wapo kwenye system, hata kama pale chini patakuwepo wale wengine askari wasiokuwa na vyeo, hata kama watakuwa wazalendo, lazima watatembelea commandement militaire, wakiambiwa tokeni wataondoka hata kama kuna vita. Maeneo mengi ambayo wamekuja kukamata, maeneo mengi ambayo wamekuja kukamata RDF M23 hawapigani na FARDC. Na wakati mwingine utarushiwa picha za watu askari wa FARDC waliokufa. Kwenye akili yako usiweke kwamba walikufa kwenye vita au walikuwa wanapambana ndo wakafa. Hapana. Hii mitambo hii ya FARDC ambao ni watrete, wasaliti waliojiingiza ndani ya jeshi, hawa hawa wanakuwa wanafanya identification ya FARDC ambao ni wazalendo. Naomba kurudia hapo uweze kunielewa. Kwa kuwa ndani ya FARDC, jeshi la taifa, uko mtandao mkubwa wa usaliti, wameongwa pesa na wanakula pesa na wengine wameahidiwa vyeo ndani ya hili jeshi la waasi. Kwa hiyo wanakuwa wanajuana ndani yao kwamba katika hili eneo tuliopo yuko askari fulani ni mzalendo kweli, hapendi wa M23. Yuko askari fulani, askari fulani, askari. Hawa ni wazalendo kweli kweli, hawapendi huu mvuma wa M23. Wakishawa identify hivyo, hata hayo majina yao yanakuwa wakati mwingine ameshajulikana kule kwa M23. Kwa hiyo anapokuja kukamata mahala, huwa inatokea wakati mwingine kuna baadhi ya FARDC huwa wanakataa kukimbia na wale wenzao, wanasema tutaresist. Wengine wanakimbia hivyo, tutafanyaje? Wale unaoona wanauliwa, wale ndio wapatriote, wale ndio FARDC ambao wanakuwa wametolewa majina yao, muwaue hawa ndio hawapendi movement yenu. Hayo ndio majibu nilitaka leo kwanza uyajue, na hilo nalo ulitambue leo. Kwa hiyo sasa wamekimbia tena wanapora rahia. Kwa nini wanapora rahia? Kwa sababu ya waendelee kuchafua lile jina la jeshi la taifa FARDC ili liendelee kuonekana kwenye Umoja wa Mataifa na kwa raia wenyewe kwamba ni jeshi mbaya. Raia waendelee kuchukia hiyo hiyo FARDC ili waone sasa watakapokuja M23 wapige kigelegele kwamba bora hivi tumekombolewa. Kumbe tatizo wanalitengeneza wao wenyewe ili waje kuonekana wanalitatua tena wao. Ndio maana ninasema hivi, jeshi la Kongo tusilicheke sana, kwa maana katika kulicheka maanake utakuwa unamcheka na yule aliye na moyo. Lakini pia tusilisifie sana, kwa maana tukilisifia sana tutasifia na yule ambaye tayari ni msaliti ndani ya jeshi. Ni swala la kuwa nalo makini. Tiba inakuja hapa. Iko neema ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpaka sasa, ambayo pamoja na kwamba giza lipo kama limetawala, ila ndani yake bado kuna watu wanaonekana wamebeba angalau mshumaa katika giza totoro.
akiwepo mmoja waziri wa sheria Constant Mutamba. Liko eneo kubwa sana ambalo analifanya, pamoja na kwamba watu wengi waweza wasilione kwa sababu amepewa kitengo cha sheria, lakini pia hawezi kwenda kuzoa mtu bila kuwepo na mlalamikaji. Hii ndio sheria ambayo Constant Mutamba naomba nimuongelee. Yeye yupo kwenye sheria, kwa hiyo anasubiri watu walete kesi. Kama ni jeshi, jeshi lilete kesi kwenye sheria kwamba tumekuja kulalamikia fulani, mtu fulani, ama jeshi hili, jeshi hili. Alafu akishapata mtaji, kuna malalamiko, ndo chama chake cha sheria kinafanya sasa ufuatiliaji. Sasa kama hakuna kesi hatafuatilia. Sasa Constant Mutamba bado ni kilima katika bonde, bado ni mshumaa katika giza la usiku wa manane. Nashukuru kwa sababu watu wengi wanaoijua sheria ya Kongo wamenisapoti jambo hili, ndio maana tumekuja kuliweka sasa hadharani. Nimesema katika maeneo mengi, Mweso, Bunagana, Bweso, Bunagana, Kichanga, maeneo mengi ambayo yalikamatwa na waasi na silaha za jeshi, silaha za serikali zikaonekana kunyang'anywa, vifaa vya thamani vikaonekana kunyang'anywa, kama ambavyo imetokea Goma, imekamatwa na M23, silaha nyingi za serikali zikakamatwa, alafu vifaa vingi vya serikali vikakamatwa, magari yakakamatwa, kitu ambacho kilitengenezwa hivyo. Sasa hakuna faida yoyote serikali inayopata, hakuna faida yoyote wazawaza wanayoipata au wananchi katika hawa FARDC wasaliti kutoa vifaa kule. Sheria inalinda mzalendo hapa na mwananchi hapa, inaposema kwamba katika kaya agression, katika kaya uvamizi, wakati wa uvamizi, kila mwananchi ana haki ya kusimama na kuitetea nchi yake. Mwananchi anaposimama kutetea nchi yake kisheria, maana yake anakwenda kusaidia taasisi inayohusika na kutetea nchi. Taasisi inayohusika na kutetea nchi ni jeshi. Sasa kama raia umekwisha kuambiwa una haki ya kutetea nchi, maana yake unaungana na jeshi kutetea nchi. Unateteaje nchi na jeshi? Jeshi kwanza inateteaje nchi? Jeshi inatetea nchi kwa kutumia silaha, kwa kutumia magari na vifaa vingine vyovyote vya utetezi. Kwa hiyo unapoungana na jeshi kutetea nchi moja kwa moja kisheria, na wewe umekuwa umepata ile haki ya kutumia vitetezi vya nchi, kwa maana miundombinu, nyenzo na vifaa vya utetezi wa nchi. Hili ni jambo ambalo wakongomani wengi na raia wengi walikuwa hawalijui. Unapoingia kuitetea nchi yako, kama haupingi serikali, maana yake unakuwa umepata haki pia ya kutumia silaha za nchi ili uitetee nchi, kwa maana silaha zinanunuliwa kwa ajili ya kutetea nchi, na unapoenda kuitetea, kwa hiyo na wewe una haki ya kutumia silaha za kutetea nchi. Hilo nimeliweka sawa. Hiyo sheria inakubali. Sasa kwa kuwa wazalendo mmekwisha kuiona tayari jeshi la taifa limeingiliwa na viunzi, limeingiliwa na usaliti mwingi ndani yake, haki ya kukamata silaha na kwenda kupigana na mtu aliyewavamia mnayo. Na kwa kuwa pia mmekwisha kugundua kwamba walioshikilia mali ya taifa, walioshikilia mali ya nchi, silaha ni adui wa nchi. Ngoja niweke hapa sawa. Wanaoshikilia silaha zilizonunuliwa kwa gharama ya nchi ili kutetea nchi, mmeona kwamba wenyewe hawa walio na silaha hizo ni adui wa nchi. Kwa hiyo jukumu lako la kwanza, wewe mwananchi, wewe mzalendo, devoir yako ya kwanza ni kwenda kwanza kunyang'anya kifaa kile ulichonunuliwa na nchi kwa ajili ya kutetea nchi yako. Na kifaa hicho amekibeba nani? Kifaa hicho amekibeba FARDC, ambaye mna experience ya maeneo mengi wanavyogawa silaha kwa wavamizi wa nchi. Hivyo kisheria, mzalendo, msiseme kwamba amkuambiwa. Mna haki na mna wajibu wa kwenda kwenye store za jeshi ambalo limeonekana ni jeshi saliti kuchukua silaha zile na kwenda kumpiga adui. Ubaya unakuja kama mtachukua silaha ili mumpige FARDC, au mchukue silaha mpigane ninyi raia, au mchukue silaha kwa matumizi yaliyo nje ya sheria. Kwa kuwa Kongo ipo kwenye wakati wa vita, kila FARDC anajua silaha utakayochukua mzalendo inakwenda kupiga adui. Constant Mutamba yuko katika sheria hii, ninaamini katika vifungo vya kuiongelea habari hii Atasimama na wewe. Na kwa sababu hiyo, ili ukubaliane na mimi kwamba hiyo sheria ipo, ndiyo maana leo hivi hakuna mzalendo hata mmoja ambaye amewahi kunyang'anywa silaha na serikali ya Kongo. Wakati huo serikali ya Kongo inajua wazalendo wanazo silaha. Kwa nini wasiwanyang'anye? Ni kwa sababu wana haki ya kuwa na zile silaha kwa kuwa wanaitetea nchi. Hiyo ndiyo sheria. Nitoe ufafanuzi ulio wazi. Bukavu kama itakuja kunyang'anywa, alafu tena silaha zilizopo Bukavu zikaachwa kwa wasaliti. Kama Nyabibwe imenyang'anywa na silaha zilizopo Nyabibwe zikachukuliwa na wasaliti waasi, au eneo lingine lolote kama litakuja kunyang'anywa na silaha zikachukuliwa, wakati huo wazalendo wakiwa wanaangalia na kulia silaha, bado sasa hatalaumiwa tena FARDC, utalaumiwa wewe mzalendo, kwa maana unaiona silaha unayoweza kupigana nayo na uko tayari kupigana, alafu usiichukue. Na mimi nikwambie, vita hivi Kinshasa havina uzito mkubwa ndani ya akili ya watu wa Kinshasa kama vilivyo na uzito mkubwa ndani ya watu wa Kivu, ambapo maeneo haya ndio yameathiriwa na vita. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja uweze kunielewa. Katika mwaka wa 1996 vita vile vya AFDL, wengine wakaviita vita vya Songa Mbele, wakati ulipoonekana kwamba majeshi ya Mobutu yameanza kukimbia kutoka miji ya Uvira kukimbilia miji ya Fizi huko Ubembeni, wazalendo wakati huo wakiitwa Maimai. Hii ndiyo sheria iliyowalinda na hapakuwa na ubishi wa aina yoyote. Wazalendo waliambia askari hivi, kwa kuwa ninyi mnakimbia hamwezi kupigana, hatutawazuia kukimbia, ninyi kimbieni, lakini hicho kifaa ulichonacho kwa ajili ya kutetea nchi kibaki kwa ajili ya kutetea nchi, na wewe uliye tayari kukimbia kimbia. Hicho ndicho kilichotokea, na kwa kuwa hata jeshi walijua hivyo, na mpaka jeshi la leo linajua, silaha zote walianza kukamata. Na sisi hawa ndio tuliambia wazalendo hivyo. Kisheria, nyang'anyeni silaha za askari anayekimbia, uwe inanyang'anywa inabaki kwa mtu anayepambana. Sisi hawa ndio tuliwaambia hivyo, sisi hawa, na hilo jambo likatekelezeka, na hatimaye wa Maimai wakapata silaha. Na hata leo fungueni macho, ndiyo wakati huu tena. Nendeni katika maeneo, kaeni karibu na maeneo ambayo yanakuja kushambuliwa. Hamna haja ya kukaa mbali, kuwa mnapewa taarifa tu kwamba sehemu fulani imevamiwa. Kaeni karibu na maeneo ya vita. Panapoonekana wakati wowote, mnaambia FARDC twendeni kupigana pale, wanakuja, sisi twende kuwafuata. FARDC ikikataa, waambieni tunachukua silaha, sisi twende kupigana. Na mkaze roho ya wanaume, fanyeni mapigano hata mawili matatu na FARDC endapo watakataa kuwapa bunduki. Na watakaokataa manake ndio wale 100% RDF wenyewe waliosimama katika kituo hicho. Lakini popote mtakapoongea akawepo mtu wa FARDC ambaye ni mzalendo, hawezi kukataa neno hili, atawapa silaha wazalendo, mtakwenda kupigana. Akikataa, huyo ni mtu wa usaliti. Washeni risasi na yeye, washeni bunduki na yeye. Mambo hayo yakitokea sehemu mbili, itakuwa elimu kubwa ndani ya jeshi la FARDC ambao ni wasaliti, lakini pia wazalendo watakuwa wamepata ule uhuru na kutawala sasa jeshi la Est ya Kongo. Mzalendo hatatawala jeshi la Est ya Kongo kama hajajionyesha mbele ya FARDC aliyemsaliti kwamba nani ajulikane ni mwanaume na nani aliye na haki ya kudhibiti silaha kwa ajili ya kupambania nchi. Popote mtakapofanya hivyo, FARDC aliye tayari wa kupigana ataungana mkono na mzalendo, watakwenda kupigana. FARDC aliye msaliti mtamuona hapo hapo, atarudi nyuma, na kwa kuwa waendagi na silaha ataenda peke yake, ataacha silaha. Hili ni jambo la kisheria. Ndio maana Mheshimiwa Constant Mutamba yuko hapo, hawezi yeye kulitangaza hili jambo hadharani katika jamhuri yote ya kidemokrasia kwamba wazalendo nendeni sasa mnyang'anye FARDC silaha mwanze kupigana. Maana yake atakuwa ameleta vurugu ndani ya nchi, lakini pia atakuwa analeta vurugu hata katika kimataifa kwamba amefanya kitu ambacho hakikuwagi. Ila sasa mimi nakwambia mzalendo, usilie silaha. Na hili jambo nimelisema mara nyingi, leo ndo nimejaribu sasa kufunguka kidogo. Chukueni, hakuna FARDC atakayepigana, hakuna FARDC atakayepigana. Hasa alichokifanya Joseph Kabila wakati wa utawala wake, kwa sababu katika jeshi kuna vitengo mbalimbali, raia mnaona tu jeshi. Joseph Kabila alichokifanya katika utawala wake, katika vile vitengo nyeti vya jeshi, vitengo vya kulinzi, Vya kiusalama, vitengo vya mapambano. Hivyo ni vitengo ambavyo aliujenga msingi imara sana, ambao anajua rais yeyote atakayeingia Kongo kuja kubomoa msingi huu itamkosti sana. Kama leo mnaona wabunge Tshisekedi na watu wa karibu naye wanaendelea kupiga kelele, ingieni jeshini, ingieni jeshini. Si kwamba Kongo haina jeshi. Kongo inao askari jeshi wengi, lakini unapokuja kuangalia ni nyanya zilizooza. Kwa hiyo unaona tu ni nyanya, lakini zimeoza. Asilimia ni kubwa iliyoozeshwa na Joseph Kabila, ilioza. Kwa hiyo kusema kwamba kutumia wale wachache ndani ya FARDC ambao bado wako imara, ni ngumu kupigana vita hivi kwa kutumia wale wachache, kwa maana asilimia 80 imeoza. Ndio maana wanajaribu kuangalia tupate zao mpya, tupate jeshi mpya lililopo, maanake limeoza. Ndio wao uliambiwa kwamba wanaenda wanakimbia na raia, hakuna hata kupigana, maanake raia anapokimbia kuporwa, askari naye anakimbia ndani ya raia au anaenda anampora raia. Hivi huyu ni askari wa kulinda raia au askari wa kunyonya raia? Wazalendo, njia ninayowafungua masikio haya, mkikaa kuangalia angalia, mtaangalia mpaka na ninyi mnaangaliwa. Baadaye mnaishia kulaumu Constant Mutamba, waziri wa sheria, mtamlaumu rais, mtawalaumu wazungu, mnalaumu EAC, mnalaumu SADC, mpaka mtalaumu na watu wanaowapenda na watu wanaotakiwa kuwasaidia, mtawalaumu. Kwa sababu gani? Kama akili haitawaza kwa kuvuka mipaka, hamwezi kwenda mbali. Na wakati mwingine kuna maamuzi mengine mpaka ukubali kuumia ndipo upate majibu ya kitu unachokitaka. Usipokubali kuumia hautapata unachokitaka. Na hapa sasa, kama mzalendo hatapigana na FARDC huku Nord Kivu, Sud Kivu, kama mjafika mahala pa mzalendo kupigana na FARDC ili uchukue silaha alionayo FARDC, hakuna kitu kitatokea. Hii ni second level iliyobaki sasa, kwa sababu kitu ambacho mtatakiwa kujua ni kwamba M23 hahitaji tu maeneo, hahitaji tu dhahabu, anahitaji kupunguza gharama ya ile mali anayopora. Anapunguzaje gharama? Rwanda anapora mali ambayo baadaye anataka aende kununua silaha ili aje kupigana. Sasa akipata tayari soko lake la silaha ndani ya Kongo hiyo hiyo, anapoongea na magenerals na makanali, bwana ninyi nendeni tu na kupeni dola 1000 hivi mkimbie, alafu na vifaa vyote mtuachie. Kwa hiyo atapata vifaa vya bilioni ya dola kwa dola 10,000, dola 30,000, dola 50,000, dola 100,000. Anapata vifaa na anapata entite, eneo la ambalo lingemgharimu bilioni ya dola. Kwa hiyo yeye hana hasara. Kwa hiyo anapata eneo, lakini pia anapata na silaha za kutosha ambazo si tu kwa ajili ya M23, ni kwa ajili ya Rwanda. Sasa kama Wakongomani hamtawaza zaidi ya pale mnapowaza, niseme hivi, kuna wakati mtailaumu nchi, mtalaumu viongozi, mtalaumu wanasiasa, lakini kulaumu kote huko nako pia hakutaleta majibu yoyote. Nyang'anyeni silaha Wazalendo, nyang'anyeni silaha walizonazo FARDC maeneo mliopo, mwende kupigana. Sasa muone nani atakayetetea hiyo FARDC mtakayonyang'anya silaha, kwa sababu watawastaki kwa nani? Watastaki raia kwa nani? Hao wanaokimbia wanaanguka na viatu vizito, wanaenda wanapora raia, watawastaki kwa nani? Na je, una uhakika FARDC ana ubavu wa kupigana na mzalendo kwa sababu ya usichukue silaha yangu wakati anaitupa na yeye hayupo tayari kupigana? Kifo kinamtafuta, kwa sababu FARDC hawauawi na wale M23. Wasaliti wote wanaachwa, ndio wanaokimbia. Patriot ndio wanaouawa. M23 inapofika eneo wanalolikamata ndio wanaouawa. Nao wanaouawa mapatriote mtawajua, watapambana pamoja na ninyi. Manake ni wakati wa kutenganisha maji na mafuta, magugu na ngano ndani ya FARDC. Ndio wakati wa kutenganisha magugu na ngano, na sheria inawalinda.
Afya Quality International ni mabingwa wa tiba za uzazi kwa wanawake kwa matatizo kama vile UTI sugu na fungus sugu, PID, ugumba au kutokushika ujauzito, mimba kuharibika, kuziba kwa mirija ya uzazi, harufu mbaya sehemu za siri, kukosa ute wa kutosha, maumivu wakati wa hedhi, kukosa hedhi, hedhi isiyokuwa na mpangilio, maumivu wakati wa tendo, kukosa hamu ya tendo, kutokwa na uchafu sehemu za siri na kadhalika. Jipatie tiba bora sasa ili kumaliza tatizo. Dawa zetu ni za uhakika, pia ni za kipekee sana kutibu changamoto ya uzazi kwa wanawake. Tunatibu tatizo la muda mfupi na muda mrefu pia. Wasiliana nasi kwa namba 0742082881 au 0628776494. Tunapatikana Arusha mjini, maeneo ya Mianzini. Mikoani pia tunatuma kwa njia ya basi.